Fullshangwe TV, habari zaidi.
Changamoto tulionayo, ukipiga mahesabu hii misitu iliyo kwenye ardhi ya vijiji, kama hatua hazitachukuliwa ifikapo mwaka 2070, ndani ya miaka 20-50 ijayo, hii misitu itakuwa imetoweka kabisa, itakuwa imekuwa aidha shamba au itakuwa ni eneo la mifugo. Na hii unaangalia kama na hiyo miaka inaweza ikapungua kwa sababu idadi ya watu kama inaongezeka, basi mahitaji yanaongezeka. Kwa hiyo usimamizi wa misitu ya jamii ni njia mojawapo ambayo tumeiona ambayo inaweza kupunguza upotevu wa hiyo misitu, kwa sababu kuhifadhi misitu kwenye ardhi ya jamii ni swala la ushindani na matumizi mengine ya ardhi. Kwa mfano kilimo, mifugo, wote wanatumia ardhi ile ile moja. Sasa changamoto kubwa ambayo ipo kwenye swala zima la misitu ya jamii ni kubadilishwa kwenda kwenye mashamba, na mashamba yanalipa. Kwa mfano Lindi wanafungua mashamba ya korosho na maeneo mengine wanafungua kwa ajili ya mifugo. Ule ushindani ni kwa ajili ya maendeleo. Sasa kitu ambacho tunajaribu kukifanya ni kuanzisha misitu ya kuhifadhi, lakini vile vile waweze kuvuna kwa uendelevu. Na kwa maana hiyo, kama ni kuvuna, basi waweze kuvuna kwa uendelevu, lakini wawe vile vile wamiliki wa lile eneo. Na hii inawajengea vitu vitatu. Inawajengea ile motisha ya kuhifadhi lile eneo, lakini la pili inawaletea fedha au inawajengea uwezo wa kupunguza umaskini. Alafu zile fedha wanazitumia kwenye shughuli za maendeleo pale pale vijijini. Sasa mchango mkubwa wa, kwa mfano kwenye sekta ya mkaa, mkaa ni zao mojawapo ambalo unaweza kulifanya kwa uendelevu, au mazao ya uvunaji wa mbao unaweza ukayafanya kwa uendelevu. Na tunachojaribu kufanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba maeneo ambayo tunaweza tukavuna mkaa kwa uendelevu yanaweza yakaokoa maeneo mengi ya misitu kwa Tanzania, kwa sababu kikubwa ambacho kinatokea pale ni kwamba wananchi wanafundishwa ule mchakato mzima wa kuhifadhi lile eneo kwa njia ya uendelevu, na pili wanafundishwa jinsi ya kuvuna kwa njia ya uendelevu, na tatu wanaangalia soko liko wapi. Kwa hiyo wanapanga ile bei kufuatana na hali halisi iliyoko pale kijijini. Sasa ule ndio ujumbe mkubwa kwamba usimamizi shirikishi ndio inaweza ikawa suluhisho la hiyo. Lakini kwa upande wa vitega uchumi au mradi mkakati katika ngazi ya kijiji, kwenye maeneo ambayo yana misitu, tunaona ndio njia pekee ambayo wanakijiji wanaweza wakapata rasilimali kwa njia endelevu kwa miaka mingi, kama wakishirikishwa kwenye usimamizi shirikishi wa misitu na wakati huo wakavuna kwa uendelevu. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani walioko hapa, inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kuhamasisha vijiji vyote ambavyo bado vina hizi rasilimali ya vijiji vitenge haya maeneo kwa njia ya uendelevu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.